Kuna kauli ambazo zimetrend hapa Marekani kwa sisi ambao tumetoka Afrika. Kuna watu wanasema pesa ambazo sisi tunatumikia kwenye makazi, yani ukishaenda kazini unapokea pesa, alafu zile pesa ukija kutumia nyumbani, pesa zote zinarudia kwenye serikali ya Kimarekani. Hiyo inamaanisha sisi hatupati pesa kwa sababu zile pesa ambazo tunazopata kazini zinarudi tena kwenye system ambayo ni ya Marekani, ambayo sisi haituruhusu sisi kupata hela au kufanya mambo ambayo tunatakiwa tufanye. Mimi nafikiri hilo swala ni swala ambalo sisi hatufikiri tu. Ni ujinga, yani kuna ujinga mmoja unakuwa unajificha, sasa tunakuwa tunauendekeza kila siku. Kwa sababu gani nimesema ni ujinga? Unajua bana, ukishaishi mjini, kwa wale ambao waloishi mjini, mjini kila kitu unalipia, hata maji. Sio mjini hapa Dar es Salaam, Kinshasa, Nairobi, Lagos, Nigeria, mjini kila kitu unalipia. Kama hujawa na pesa za kununua nyumba, ujue utalipia nyumba ya kupanga. Sasa hiyo inaendana sasa na bei unayolipia sasa, yani pesa ambazo unazotumia kulipia nyumba yako ya kupanga na matumizi yako mwenyewe. Kwa hiyo pesa ni kitu ambacho kina challenge nyingi sana, ni kitu ambacho sisi hatujui. Maana ukishapata pesa challenge huwa ni nyingi sana. Kwanza wengi wetu ambao tumetoka huko tunavurugika akili sana, tunafanya mambo ambayo labda hayapo kwenye programu zetu au hayana msingi, na ndio maana pesa ambazo sisi tunataka tuwe nazo hatuwezi tukazipata. Maana tunatumia maneno tu ya kuongea, yani tunakurupuka. Lakini swala la kusema sisi wa Afrika ambao tumekuja huko hatupati pesa kwa sababu pesa ambazo tunazopata kazini tunazirudisha kwenye serikali za Marekani au serikali ya Marekani ni uongo. Ni swala la sisi kutokujua kubudget pesa, yani kuendesha pesa zetu ambazo tunapokea tu basi, kwa sababu kuna wengi wetu tunaishi kwenye mafamily, yani unaishi kwenye family ya watu 6, watu 7. Baadhi ya hao watu 4, 5 wanapokea pesa, alafu mnasaidizana kulipa nyumba. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanalipa 200, 300 kwa mwezi. Hasa kama tuseme kama unapata 2000, hiyo 1700 inarudi kwenye serikali ya Kimarekani, au wewe mwenyewe ndiye unayetumia hizo pesa vibaya. Kwa hiyo kuna vitu vingine sisi inabidi tujiadapt, tuishi kama watu wa mjini. Tutoboe, yani njia za kutoboa ni nyingi, sio kila siku kucomplain na kukaa unaishi kwenye yale yale maisha ambayo ni mabovu kabisa, maisha ya chini. Unajua huku Marekani bana ni sehemu nzuri sana ya sisi kutoboa, na kuna vitu ambavyo vina thamani sana, sio nyumba, sio magari, yani kuna vitu vingi vya hali ya juu. Ukisema uende haya, yani uende kuwa rich, inabidi upambane sana. Kuna njia nyingi ambazo unaweza ukazifanya wewe zikafanya wewe ukapata pesa, lakini sio kucomplain labda Marekani haina pesa. Huo ni uongo. Marekani ni kati ya nchi duniani ambazo zina pesa nyingi sana, na ni nchi ambayo inahakikisha kila mwananchi anapata kazi. Labda usitumike kazi, labda uone wewe ni mvivu usifanye kazi, lakini uwezekano wa wewe kupata kazi ndani ya mwezi mmoja upo. Labda sasa uchague kazi ambayo unayotaka kufanya sasa, sio kusema eti Marekani kazi hivi na hivi, na mshahara upo na watu wanapata pesa. Ni jinsi ya sisi sasa kutumia pesa ndio kitu ambacho kinatushinda sana sisi watu ambao tumekuja huku tunafikiri labda tumefika. Ukishaanza kulipia kwa nyumba unapata 1500, unafikiri labda ni hela nyingi. Kumbe kuna watu ambao wanamiliki mamilioni na mabilioni kwenye hii dunia. Sasa sisi wa Afrika ambao tumekuja hapa tumejisahau, afu tuna complain, tuna mdomo mdomo wa kuongea. Tunakaa kununua magari ambao unajua kesho gari itaharibika kwa muda si mrefu. So unaharibu pesa katika mambo ambayo ukiuza, unajua gari unaweza ukaiuza, lakini unaweza ukanunua wewe, usiuze pesa ambazo ulinunua. Na dharau ya huku Marekani, unaweza ukawa na gari yenye thamani, ukiuza wewe unapewa 500, 1000. Kwa hiyo tunawekeza katika vitu ambavyo havitoleta faida. Ndio kitu ambacho kinachotusumbua, tuna complain sana. Lakini hapa kuna watu ambao wana mafanikio ambao wanapata mshahara huo huo. Kupata milioni 2 au milioni 5, kupata milioni 5 sio pesa ndogo ukizimanage vizuri kwa kila mwezi. Milioni 5 kwa kila mwezi, mimi nafikiri kwa mwaka hautokosa kama milioni 50, 100 au hata milioni 70, hata milioni 100 wengine wanafika. Sasa wewe kwa milioni 100 kwa mwaka, hauna chochote ambacho ulichokiweka. Alafu unalaumu serikali ya Marekani kivipi? Maana wewe unaenda kununua maji mwenyewe unywe, au unaenda kununua chakula unasema hela zinarudia kwenye serikali. Si unanunua chakula baadaye ule au ushibe. Kama kawaida unaweza ukafanya kazi sehemu nyingine Afrika ukanunua chakula ukala. Pesa huwa zinafanya mizunguko, lakini ni sisi tu hatujui ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumia pesa zetu. Na mtu alokuambia eti pesa za huku zinarudia kwenye serikali kakudanganya, huo ni uongo na ni ujinga, ni upumbavu. Ni akili zile zile za zamani ambazo hatujui kujifafanua katika haya maisha ambayo tumekuja. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa, usisahau kusubscribe channel hii ili clip kama hizi zikufikie pale unapokaa. Wewe kama ni Mwafrika, big up sana.